Naam, karibu mtazamaji wa Songwe TV1 katika kipindi cha Tanzania Yetu, na leo kwa mara nyingine tena tuko hapa kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, na leo tumekutana na katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Mwalimu Yusufu Al Rajabu kwa ajili ya kuweza kuzungumza mengi, hasa masuala mtambuka ambayo yanaendelea ndani ya nchi yetu kwa hivi sasa, lakini vile vile kuhusiana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2020 2025. Na kuna mengi hasa ambayo tutakwenda kugusia kwa siku hii ya leo katika mazungumzo yetu hapa. Kumbuka Tanzania Yetu ni kipindi ambacho kwa mwaka huu wa 2025 yawezekana hiki kikawa ni kipindi chetu cha pili, na kwa sababu Chama cha Mapinduzi wanakwenda kwenye maadhimisho ya miaka 48 tangu kuanzishwa kwa chama hiki. Ninayekukaribisha naitwa Belishaza Mabenga Tuntunji Junior, na mwalimu, karibu kwenye kipindi cha Tanzania Yetu kwa siku ya leo.
Asante sana. Asante sana mwanahabari.
Naam, na naamini kwamba watu wengi wamekuja kumtambua Mwalimu Yusufu Al Rajabu baada ya kuteuliwa kwenye nafasi ya uenezi pamoja na itikadi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi, licha ya kwamba wapo ambao wanamfahamu kabla ya kujulikana kupitia Chama cha Mapinduzi. Hebu tumfahamu huyu Yusufu Al Rajabu ambaye watu wengi hasa wamemfahamu kupitia Chama cha Mapinduzi. Ni nani hasa?
Naam, ndugu mwandishi wa habari, asante kwa swali zuri uliloniuliza. Lakini kabla sijajielekeza kwenye swali hili, ningeweza kurekebisha kidogo ule wadhifa wangu. Mimi ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo mkoa. Sio katibu wa itikadi. Neno itikadi kwenye chama chetu linatumika kwenye ngazi ya taifa peke yake. Yule katibu wetu ambaye ni mkuu wa idara katika ngazi ya taifa anaitwa katibu wa halmashauri kuu itikadi, uenezi na mafunzo. Lakini sisi kuanzia mkoa, wilaya, kata na tawi tumeitwa makatibu wa siasa, uenezi na mafunzo. Lakini mambo ya itikadi tunabeba kwenye idara yetu, lakini tumebeba mambo ya siasa ambayo yule kiongozi wetu wa ngazi ya taifa yeye hadili kwenye idara yake na mambo ya siasa. Mambo ya siasa yako katika idara ya SUKI ambayo chama chetu kina idara takriban tano. Kuna idara ya uendeshaji, lakini kuna idara ya organization, kuna idara ya itikadi na uenezi, idara ya siasa na mahusiano ya kimataifa na idara ya uchumi na fedha. Sasa idara ya siasa majukumu yake tumebeba uenezi wa mikoa, wilaya, kata, kwa sababu haziko huku chini. Kama ambavyo majukumu ya idara ya organization wamebeba makatibu wa ngazi zote kuanzia mikoa, wilaya, kata na kushuka chini. Kwa hiyo nitaka nirekebishe hapo. Watu wengi huwa wanakosea kutuita nafasi zetu, wanaita makatibu wa itikadi, uenezi na mafunzo. Hapana, sisi ni makatibu wa siasa, uenezi na mafunzo. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kwenye swali uliloniuliza, Mwalimu Yusuf Ali ni nani? Swali zuri na wengi kimsingi kama unavyosema, wameanza kumjua sana sana Mwalimu Yusuf Ali baada ya kuteuliwa kuwa katibu wa siasa, uenezi na mafunzo siku ya tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2023 kuwa katibu wa siasa, uenezi na mafunzo CCM mkoa wa Songwe. Lakini tunavyomzungumzia Mwalimu Yusuf Ali Rajab, amezaliwa miaka 40 iliyopita, lakini ni mwalimu kwa kusomea. Alisoma diploma ya ualimu, lakini baadaye akaajiriwa na serikali akiwa na elimu hiyo ya diploma. Lakini wakati akiwa katika elimu hiyo, kiwango hicho, na ni mtumishi wa serikali, alibahatika kusoma Bachelor of Science degree in Political Science and Public Administration, lakini hakuweza kuimaliza kutokana na changamoto zilizokuwa nje ya uwezo wake. Lakini baadaye akafanya Bachelor of Arabic Language, yani shahada ya kwanza ya lugha ya Kiarabu. Lakini baadaye akaja akafanya Bachelor of Education, Policy and Management. Lakini baadaye pia Mwalimu Yusuf Ali Rajab akaendelea kusoma Bachelor of Arts in International Relations na anafanya kwa sasa Masters of Education Administration Administration Planning and Policy Studies. Kwa hiyo ni huyu ndio Mwalimu Yusuf Ali Rajab. Kwa hiyo tunavyozungumzia walimu ni mwalimu kweli, lakini baada ya kuteuliwa kuwa katibu wa siasa na uenezi, Mwalimu Yusuf Ali Rajab aliamua kuchukua likizo ya bila malipo, kwa sababu kwa sasa ni mtumishi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa sasa sio mtumishi wa serikali bali ni mtumishi wa Chama cha Mapinduzi.
Naam, mtazamaji wa Songwe TV1 umemsikia huyo ndiye Mwalimu Yusuf Ali Rajab kwa kila ambacho amekizungumza katika kumfahamu kwa ufupi, ili tutakapoanza sasa mazungumzo yetu hapa kwa kina ujue unazungumza na mtu wa aina gani. Mwalimu, Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 na mlikuwa na ilani ambayo ni kama dira ya utekelezaji wa kila ambacho mnakwenda kukifanya kwa kipindi cha miaka 5. Mnaweza kutoka kifua mbele kiasi gani kusimama mbele ya umma na hasa utekelezaji wa ilani hii ambayo mmeiasisi mwaka 2020?
Asante ndugu mwanahabari. Kwanza tunawashukuru Watanzania. Watanzania wamekiamini Chama cha Mapinduzi tangu tuko katika mfumo wa chama kimoja. Chama cha Mapinduzi tangu kipindi cha TANU tumepata uhuru mwaka 1961. Chama cha Mapinduzi kikawa kinaongoza dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla ya uhuru tulikuwa hatujawa jamhuri, lakini mwaka 1964 tukawa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Tanganyika na Zanzibar kuungana. Kwa hiyo bado TANU ikaendelea kuongoza Tanzania bara na ASP kwa maana ya Afro Shirazi Party ikaendelea kuongoza Zanzibar. Lakini kwa pamoja wazee wetu siku ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 wakaamua kuunganisha hivi vyama viwili ili kutengeneza chama kimoja chenye nguvu ambacho ni Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia mwaka 77 mpaka leo tunasherekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini kitu ambacho wengi hawajui, nitakwenda kwenye swali lako kulijibu, sababu tunatoa faida kwa watu pia. Muunganiko wa hivi vyama haukuanzia kwenye TANU na ASP. Mwaka 1948, mwaka 1957, mwaka 1957 African Association na Shirazi Association za Zanzibar ziliungana, kwa sababu kura ya mwanzo Zanzibar ilipigwa mwaka 1957. Mwanzo kulikuwa na African Association kule Zanzibar iliyoanza mwaka 1933. Hii ya huku kwetu Tanzania bara ilianza mwaka 1927. Lakini baadaye zikaja zikatokea propaganda za udini na vitu kama hivyo mwaka 1940 na kidogo hivi, ile African Association ya Zanzibar ikajigawa, ikazalika chama kingine. Kwa hiyo ikabaki African Association, ikazalika Shirazi Association. Na Shirazi Association ndo alikuwepo akina Sheikh Thabit Kombo. Lakini wakati tunaenda kwenye kura ya mwaka 1957 wakaona iko haja ya kurudisha umoja wetu ili tuweze kuwashinda wakoloni. Kwa hiyo wakaungana tena African Association na Shirazi Association, ndipo ilipozaliwa Afro Shirazi Party tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1957. Lakini tukumbuke mwaka 1964 nchi mbili ziliungana, nchi ya Zanzibar na nchi ya Tanganyika. Kwa hiyo kama vyama viliungana mwaka 1957 na mwaka 1964 nchi ziliungana. Kwa hiyo mwaka 1977 ulikuwa ni mwendelezo wa kile ambacho kilifanywa na wazee wetu toka kule mwanzo, kwamba midhali tumeungana, basi hebu tuunganishe vyama vyetu, ndipo ikazaliwa CCM. Kwa hiyo mbali na TANU na ASP, bado Watanzania waliendelea kuiamini TANU mpaka tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995 CCM tulishinda. Uchaguzi wa pili mwaka 2000 tumeshinda. Yaani niseme kwa ufupi, toka mwaka 1995 tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi, Watanzania wamekuwa wakikiamini Chama cha Mapinduzi. Wanakipa ridhaa ya kuongoza, Wanakipa nafasi, wanakipa kura nyingi na hatimaye kinashika dola. Na si kwenye uchaguzi wa serikali kuu tu, bali hata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hii ni kwa nini, ndugu mwandishi wa habari? Ni kutokana na ilani, sera za msingi za Chama cha Mapinduzi ambazo zinakwenda kutengeneza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu tunavyozungumzia ilani, manake ni mkataba kati ya wananchi na chama cha kisiasa, kwamba endapo mtatupa ridhaa ya kuongoza, tegemeeni tutakwenda kufanya 1, 2, 3. Sasa CCM imekuwa na ilani bora, ilani madhubuti, ilani ambazo zinagusa maisha ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wakipima yale, wanakwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi kutokana na sera zake, uongozi wake na mfano wa vitu kama hivyo. Sasa toka miaka hiyo tunaongoza, lakini mwisho tukaingia mwaka 2020. Mwaka 2020 tulitoa ilani yenye kurasa 303 ambayo tulieleza kuwaeleza Watanzania kwamba endapo wakituchagua wategemee Chama cha Mapinduzi kitawafanyia nini. Na kikubwa kuliko yote ni kwamba ilani ile tumeitekeleza mpaka sasa hivi kwa 99% na kidogo. Yaani bado miezi michache tunaenda kwenye uchaguzi. Yako baadhi ya maeneo tumezidi zaidi ya 100%. Yako baadhi ya maeneo tumefika 99.6%, yako baadhi ya maeneo tuko 99%, bado 1%. Kwa hiyo unaona kwamba tuna move. Maana yake ni kwamba mpaka inafika mwezi Julai tarehe 30 bunge linavunjwa, maana yake tuna uwezo wa kuwa tumeitekeleza ilani yetu kwa 100% na zaidi. Kwa hiyo hiki ndo tunajivunia, na kile tulichokifanya tumekifanya kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kama tutatoka kwenda kwa wananchi, yako mambo mengi ya kusema. Tumefanya 1, 2, 3 na mfano wa vitu kama hivyo.
Naam, tusalie hapo Mwalimu Yusuf Ally. Kuna jambo ambalo umelizungumza kwamba mpaka hivi sasa mna uwezo wa kuzungumza kwamba kwa 99%. Labda tutazame kwenye sekta ya kilimo.
Naam.
Mkoa wa Songwe ni moja kati ya mikoa mama kwenye uzalishaji wa mazao yatokanayo na kilimo.
Yeah.
Kumekuwa na kelele kutoka kwa wakulima na kutoka kwa wananchi hasa ambao wanajihusisha na sekta. Ni huu mfumo wa utoaji wa pembejeo za ruzuku, lakini pia hata bei yenyewe ambayo wakulima wanatakiwa kutoa ili kupata hii pembejeo, wanaona kwamba bado si rafiki. Na ikumbukwe mwaka jana Rais akiwa mkoani Tabora akasema kwamba huko mbele itafika kwa hatua tutaacha kutoa ruzuku hasa kwa upande wa wakulima.
Yeah.
Hizi kelele zilizopo kwa wakulima na utekelezaji wa ilani, ninyi kama chama, na tunakwenda kwenye mwaka wa uchaguzi, mna kipi cha kuzungumza?
Ndugu mwanahabari, katika sekta ambazo tumefanya vizuri ni sekta ya kilimo pia, kwa sababu ukiangalia kwamba kuna ongezeko la uzalishaji kwanza kwenye sekta ya kilimo, na uzalishaji wa mazao umeongezeka ya chakula mpaka kufikia takriban kutoka tani 18,000, tani milioni 18,665,217 mwaka 2020. Sasa hivi tumefikia tani milioni 22,804,316 mwaka 2024.
Ni kwa mkoa wa Songwe au
Hii inazungumza kinchi, lakini tukumbuke tunavyozungumza kinchi, miongoni mwa mikoa inayozalisha sana mazao ya chakula mkoa wa Songwe upo.
Aha.
Kwa hiyo tunavyozungumzia hizi takwimu, manake na sisi tuna sehemu ambayo tumepelekea takwimu ziwe hivyo. Lakini ukija kwenye mazao ya biashara kutoka tani 1,058,798 yaliyokuwepo mwaka 2020 mpaka tumefikia tani 1,267,160 mwaka 2024. Kwa hiyo mkoa wa Songwe tunalima mazao ya biashara. Ipo ufuta, ipo kahawa, hata mahindi yenyewe licha ya kwamba ni zao la chakula lakini pia ni zao la biashara. Lakini vile vile kuongezeka kwa mbolea, kuongezeka kwa upatikanaji wa mbolea kutoka tani 586,604 mwaka 2020 Yaani mwaka 2020 upatikanaji wa mbolea ilikuwa ni tani 586,604, lakini leo tunavyoongelea mwaka 2024 upatikanaji wa mbolea ni tani 1,213,729. Unaona kwamba tumemove ni zaidi ya 100% ya kile kilichokuwa mwaka 2020. Na uzuri wa bahati ni kwamba kwenye tunavyozungumzia mbolea ya ruzuku, sisi Songwe tumekuwa ni wanufaika wazuri. Mbolea ya ruzuku, yani mbolea bei yake ya kawaida ilikuwa inauzwa mpaka 130,000 na kidogo, lakini tukaanza kupata mfuko wa DAP, mfuko wa urea kwa shilingi 70,000. Ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka ruzuku kwenye mbolea, na sio ipatikane tu mbolea ya ruzuku, bali mwaka jana na hata mwaka huu tumepata mbolea ndani ya wakati, kiasi ambacho manunguniko ya wananchi yale yaliyokuwepo kipindi cha nyuma yamepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini Mheshimiwa Rais ameongeza bajeti kwenye Wizara ya Kilimo tofauti na vile ilivyokuwa mwanzo. Yote hii ni kujali wananchi, kwa sababu anajua asilimia kubwa ya wananchi ni wakulima. Sasa tukirudi kwenye swali lako la msingi, baada ya kuyaeleza ya kueleza hayo, maana yake tufahamu kwamba hata nyumbani si watoto wote ambao wataona mzazi kile alichokifanya amewatosheleza ipasavyo, lakini maendeleo ni hatua. Hatuwezi kutatua changamoto za wananchi mara moja, hata mataifa makubwa. Leo tunavyoongelea Marekani kuna tatizo. Hii ajira tunaoongelea, ukienda nenda kagugo nyewe waandishi wa habari, nenda kaangalie Europe, kaangalie Amerika, utaona kuna tatizo la ajira tena kwa asilimia nyingi. Kwa hiyo ni tatizo la kidunia. Sasa Tanzania ni sehemu ya dunia, hatuishi mbinguni, hatuishi kwenye kisiwa, tunaishi duniani. Kwa hiyo maana yake tunajaribu kumove, tunafanya yale yaliyo ndani ya uwezo wake, tuna do whatever it takes kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi, ingawa maendeleo ni taratibu. Tunakwenda kidogo kidogo, ends of the day tutafanikisha kufika kule ambako kama taifa, kama chama tunakusudia kufika. Kwa hiyo malalamiko yanaweza yakawepo. Hatuwezi kusema malalamiko tumeyamaliza kwa 100%, lakini kwa asilimia kubwa tumefanya yale ambayo nyuma hayakuwepo. Kwa hiyo kwa hili tuwaombe wa Tanzania, pamoja na kukosoa, waanze kupongeza serikali kwamba mmetufanyia 1, 2, 3, 4, 5. Kwa sababu hata nyumbani ni hekima ya kawaida tu, anayeomba huongezewa, sio anayelaumu. Babako kakununulia kiatu, kakununulia nguo, lakini unahitaji sasa akupe pesa ya kwenda saluni kunyoa nywele. Ukianza kusema baba hujanipa hela ya saluni, hawezi kukupa. Lakini ukianza kushukuru kwamba mzee wangu nashukuru, umenipeleka shule, umeninunulia viatu, umenitafutia nguo, niko vizuri. Lakini pamoja na hayo baba, nilikuwa naomba pesa ili nikanyoe nywele nionekane katika muonekano mzuri kidogo. Kwa hiyo tunaamini pia hata kwenye ilani inayokuja 2025 mpaka 30, changamoto zote, ndio maana kuna tume imepita kwa ajili ya kuchukua maoni ya wananchi. Sehemu gani kwenye ilani tulifanya, sehemu gani hatujafanya, lengo ni kuwapitia ili turekebishe kwenye ilani itakayokuja zile dosari ndogo ndogo zilizokuwa zimebaki.
Sawa, kuna jambo nitarudi hapo kwako Mwalimu Yusufu kuhusiana na swala la kilimo. Mtazamaji wa Songwe TV1, tukwambie tu kwamba kwa wewe ambao unaendelea kutazama kwa sasa, nyuma ya kamera niko na ndugu yangu James hapa Sanka, kwa ajili pia kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vyema, lakini kuna nambari ya simu ambayo utaiona hapo, unaweza kuwasiliana nasi kwa ajili ya matangazo, lakini pia kama una ushauri ama maoni kwa kile ambacho unakipata kupitia Songwe TV1. Mwalimu Yusufu Ali, umezungumza kwamba uzalishaji umeongezeka kutokana na mfumo huu wa utolewaji wa mbolea za ruzuku kutoka tani 500,000 mpaka tani 1,200,000.
1,200,000
Sasa turudi kwenye huu uzalishaji ambao umeongezeka. Bado mkulima anatamani kuona kwamba soko la haya mazao ambayo anayazalisha kupitia mfumo huu wa utolewaji wa mbolea ya ruzuku anapata angalau bei ambayo ni stahiki kwa nguvu ambayo anaitumia kwenye shughuli zake za kilimo. Serikali inayo wakala wa ununuzi wa mazao ya kilimo ikiwemo NFRA.
NFRA.
Kuna kilio kikubwa sana kwa wakulima, kwanza kuanzia kiwango ambacho kinanunuliwa na NFRA, na umekiri wazi kwamba uzalishaji umeongezeka, lakini kiwango kwamba ni kidogo kwa NFRA. Nini kama chama ambao mnasimamia hizi taasisi ambazo ziko ndani ya serikali ambayo mmeiunda, kauli yenu ni ipi hasa ili mkulima aone kwamba anachokizalisha anakwenda kunufaika kuanzia kwenye soko mpaka kwake yeye mwenyewe?
Asante ndugu mwandishi. Kwanza kabisa kwenye nukta hiyo lazima tukiri wote kwa pamoja kwamba bei ya mazao, mfano mazao ya mahindi bei yake imepanda. Yaani mwanzo kwa sisi mkoa wa Songwe, nadhani tutakuwa mashahidi, tulikuwa tunanunua kilo moja kwa shilingi 300 mpaka 350, lakini Mheshimiwa Rais akapandisha ile bei mpaka shilingi 700. Kwa hiyo 700 maana yake sasa debe la mahindi likapanda kutoka shilingi 6,000 mpaka shilingi 6,500 likaenda kununuliwa kwa shilingi 14,000. Maana yake debe moja lina kilo 20. Kilo 20 ukipiga mara 700 tunapata 14,000. Kwa hiyo ni ongezeko la asilimia 90 mpaka 100. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ambalo Mheshimiwa Rais ni mama. Na mama kama tunavyojua, mama ni mlezi wa wana. Kwa hiyo aliliangalia hilo. Ingawa sasa kuna changamoto ambayo inakuja kama ulivyosema, uzalishaji umekuwa ni mkubwa. Na bajeti yetu ambayo ilipangwa na Wizara ya Kilimo, kuna fedha ambayo walipewa NFRA kwa ajili ya kununua mazao, kulipa watumishi wa NFRA na kadhalika, lakini uzalishaji pia ukawa mkubwa. Kwa hiyo unajikuta kwa hali hiyo kuna sehemu fulani ambayo mnaweza mkaluzi kidogo, lakini kwa sababu bado tupo, na ndiyo maana ya uwepo wa chama. Ukisoma ibara ya mwisho kabisa ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 inatutaka sisi chama, mbali ya kuisimamia serikali, tuwe sauti ya wananchi. Manake tufike chini, tushirikiane na wananchi kutatua changamoto zao. Sisi kama chama, sehemu zenye changamoto tuliziona. Ujue mfumo wowote mzuri, hata sisi kwenye ualimu huku tuna kitu tunakiita curriculum change and innovation. Kwa hiyo mabadiliko ya mtaala yanavyokuja, mabadiliko ya curriculum yanakuja kidogo na matatizo. Kwa hiyo tumeintroduce jambo zuri kwa wakulima. Matokeo yake wakulima wengi wameleta mazao, fedha hatuna ya kutosha. Kwanza tukawacheleweshea wakulima kidogo kuwalipa, lazima wakulima walalamike, ingawa tayari wengi sasa hivi wamelipwa. Lakini baadaye inakuja kwamba mzigo ni mkubwa kuliko fedha tulio nayo, tunafanyaje? Sasa maana yake kama serikali, kwa sababu serikali inatokana na watu, maana yake ni kwamba jukumu letu sasa ni kuboresha kwenye bajeti ya serikali hii inayokuja 2025 2026, kwa sababu tumeona ongezeko ni kubwa na uhitajio ni mkubwa wa wananchi. Lakini pia hata kwenye ilani tunayoitengeneza lazima tuboreshe eneo hilo, kwa sababu asilimia kubwa ya wananchi wetu ni wakulima na wanategemea kilimo.
Naam, sambamba na hilo Mwalimu Yusufu Al Rajabu, tumezungumza kwenye zao la kilimo kwa mapana kidogo na marefu, lakini kwenye zao la biashara ambalo mkoa wa Songwe wamekuwa wakilitegemea, ukiachana mazao ambayo yanaingia kote ikiwemo mahindi pamoja na mpunga, ni pamoja na zao la kahawa.
Yeah.
Wakati wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, moja kati ya sera ambazo zimeingia ni pamoja na swala la stakabadhi ghalani na vyama vya ushirika. Kumekuwa na mgawanyiko miongoni mwa wakulima. Wapo ambao wanaunga mkono masuala haya ikiwemo vyama vya ushirika, lakini pia wapo ambao pia wanapinga, na hata swala pia la stakabadhi ghalani, wengine wakiamini kwamba ni maumivu, lakini bado serikali imeendelea na utekelezaji wa hili. Hamuoni kwamba wale ambao mnatakiwa kutekeleza ilani kwao kuna kundi mnaliumiza?
Asante sana ndugu mwandishi wa habari kwa hili swali ambalo umeliuliza, ni swali zuri sana. Ujue vyama vya ushirika havijaanza leo. Ukisoma historia ya nchi yetu, hata kabla ya uhuru vyama vya ushirika vilikuwepo, na vyama vya ushirika vilisaidia kwa asilimia kubwa kuisaidia TANU kupata uhuru wa nchi yetu. Kwa hiyo ikawa sasa kabla ya uhuru vilikuwepo, wakati wa uhuru vipo, na hata baada ya uhuru TANU ikaweka sera madhubuti za kuboresha hivi vyama vya ushirika. Lakini hata CCM ilipoingia ikarithi pia Uwepo wa hivi vyama vya ushirika, kwa sababu tunarudi kwenye asili yake, vilikuwepo kabla ya uhuru wa nchi yetu na vilikuwa vina manufaa makubwa sana. Na moja ya kitu ambacho kinasaidia vyama vya ushirika, manake tunakusanya mazao yetu na tunaenda kuuza kwa pamoja. Lengo, sababu wakulima wengi wanatumia nguvu nyingi sana, lakini matokeo yake kuna madalali wanaofuata kule, walanguzi wanakwenda kununua bidhaa kwa bei ya chini kabisa, kwa sababu mkulima ana shida. Matokeo yake anakwenda yeye kuuza kwa bei ya juu, ananufaika yeye mkulima aliyeumia tangu kuandaa shamba, kupanda, kufanya nini, hanufaiki. Kwa hiyo vyama vya ushirika lengo lake kubwa ni hili, ingawa bado tunazungumzia uadilifu. Yaani kwenye kitu chochote uadilifu ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo kinachokwamisha vikundi hivi na NGOs hizi na taasisi hizi ni watu wasio waadilifu. Laiti kama tungekuwa waadilifu, kila kitu kingeenda sawa. Na tunachotaka, na ndio lengo la serikali, kwamba mwananchi akienda kuweka mzigo wake pale, kwanza usikae sana, lakini pia ikiwezekana apate baadhi ya vitu ambavyo fedha itakayomsaidia, hata kama ni kianzio, kikamsaidie kukidhi mahitaji yake, baadaye aje amaliziwe fedha yake ili aone faida ya kile alichokilima, kwa sababu tunasema kilimo ni biashara. Kwa hiyo manunguniko yapo kutokana na wale watu ambao sio waadilifu, lakini kimsingi hawawezi kuwa wote. Wapo watu waadilifu walioaminiwa na Mheshimiwa Rais kwenye hivi vyama vya ushirika, bado wanaendelea kufanya mambo vizuri. Kwa hiyo kimsingi, hebu tushikamane vizuri. Kwa mfano, nenda kaangalie wilaya ya Songwe, zao la ufuta, namna lilivyowatajirisha wananchi wa Songwe. Walikwenda kuweka, limeongeza mapato ya halmashauri, lakini limeongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Leo ukienda kwa wananchi ambao wamenufaika, kwa sababu kwanza walipewa elimu, wakatosheka na ile elimu, wakaelewa. Ukienda kwa mwananchi mmoja mmoja ukamuuliza kwamba vipi sasa kuhusu hili zao, tukuondoshe, tufanye nini, hawezi kukuelewa. Maeneo ambayo yana be introduced sasa, ukiwaeleza wanaweza wasikuelewe, kwa sababu mtu ana hela ya haraka, lakini kuna propaganda za wale walanguzi na wao wanafika wanaeleza mambo yao. Kwa hiyo kunakuwa na shida kidogo ya namna watu wanavyolielezea hili jambo, lakini lina manufaa. Kikubwa ni lazima tusimame kwenye sheria, lakini sheria yetu tuhakikishe inamsaidia mwananchi, kwa sababu asili ya Chama cha Mapinduzi ni wakulima na wafanyakazi, na mkulima ni mtu wa chini. Kwa hiyo chama kinamwangalia sana. Sisi jukumu letu huku chini ni kuchukua kero zote, wilaya, kata watachukua. Ndio maana chama chetu kimeanzia kwenye shina, watapeleka kwenye tawi, tawi kata, kata wilaya, wilaya atatuletea mkoani. Mkoani tuna wawakilishi watatu wanaoenda vikao vya kitaifa: mwenyekiti wa CCM mkoa, katibu wa CCM mkoa na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa kupitia mkoa wetu. Watabeba zile kero, watabeba yale malalamiko, maombi ya wananchi, watayapeleka kwenye vikao vya kitaifa, basi yanafanyiwa marekebisho.
Umezungumza swala la walanguzi, Mwalimu Yusufu, na unapozungumza swala la walanguzi tunaingiza misingi ya soko.
Yeah.
Soko linaonekana kama lina maumivu kwa wakulima, kwa sababu kwa mkoa wa Songwe ni mkoa wa mpakani ambao unapakana na nchi takribani 3 mpaka 4, kupitia pia mikoa jirani ikiwemo Rukwa kwa upande wa Kongo, Zambia hapa kwa upande wa mpaka wetu wa Tunduma, lakini Malawi kwa upande pia wa Ileje, na hata ukiangalia kwa mkoa wa Mbeya ambao na wenyewe kuna wahamiaji kutoka watu kutoka Malawi wanaokuja kufanya biashara. Vipi kuhusu ufunguaji wa mipaka, hasa pale tunapoona kwamba uzalishaji umeongezeka na NFRA hawana uwezo wa kumudu kununua mazao yote ya wakulima, kuruhusu mipaka sasa kwamba waingie wafanye biashara wa kigeni, ninyi kama chama?
Ukisoma itikadi ya chama ambayo itikadi mama ya chama ni ujamaa na kujitegemea. Ukisoma misingi ya ujamaa na kujitegemea inaeleza kwamba ni lazima wananchi wamiliki ardhi wenyewe, lakini pia wale wakulima tunaongelea, lakini pia baada ya kulima wawe na maamuzi ya kile walichokizalisha. Even watumishi wawe na maamuzi na ile mshahara wake, usimpangie kwamba afanye nini. Kwa hiyo huu ndio msingi wa ujamaa na kujitegemea ambao uko kwenye chama chetu. Kwa hiyo tunachokitaka, na ndio Chama cha Mapinduzi, ndio maana kama mtakumbuka aliwahi kusema hapa Abdurrahman Omar Kinana alipokuja akiwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Alizungumza kwamba mkulima shamba anapalilia, analima, anaweka dawa, anavuna, anabeba na guta, anahifadhi nyumbani, anafanya haya yeye mwenyewe. Lakini ikifika muda wa kupanga bei, wanajitokeza watu wengi wanataka wampangie bei. Kwa hiyo yeye msimamo wake, na ndiyo msimamo sahihi wa chama chetu, kwamba wakulima washirikishwe ni hayo mambo na wawe huru kufanya mambo yao. Sasa kikubwa sasa, uhuru ukipitiliza bila kuwekea mipaka unaweza kuwa ni kero. Sasa ukimruhusu mkulima wa kawaida wa Isansa atoke na mazao yake apeleke Zambia, kwanza tunajua, nimesema ile watu ambao sio waadilifu, anaweza mpaka kufika pale geti la Zambia akajikuta tayari ameshapigwa zaidi ya 500,000 na mzigo wake ni wa 400,000. Tunaelewana? Kwa hiyo ni lazima tutengeneze mazingira rafiki kwanza ya humu njiani, tuwe na watumishi waadilifu humu njiani. End of the day mkulima awe huru, na ndio tunapoelekea nchi yetu, mkulima awe huru na mazao yake. Kama NFRA wameshindwa kununua mazao, na hii ndio demokrasia, watakaotaka wapeleke NFRA, wasiotaka wapeleke nchi wanazoona wanaweza kuuza, ambazo ni nchi rafiki na nchi yetu. Ndio maana tunasema yajayo yanafurahisha. Kila kitu Chama cha Mapinduzi kinaenda taratibu. Tunapanga sera zetu kutokana na muda, hali na wakati. Tunaamini wananchi washazoea NFRA, sasa tunakwenda kumove kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo haya yote ni maoni ambayo yame be considered, na tunaamini viongozi wetu watayafanyia kazi, na tuseme tu wananchi wa mkoa wa Songwe watusikilize kwamba yajayo yanafurahisha, waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Tutaendelea pale tulipoishia, hatuanzi upya. Kuliko sasa wakataka kufanya maamuzi ya kuchagua chama kingine, wao wanakuja kuanza alifu kwa ujiti, wanaanza A, A, E, I, O, U, wakati sisi ndo anza tuko Y. Tunategemea tuibadilishe hii Tanzania iwe kama Dubai, na huko ndiko tunakoelekea.
Naam, mtazamaji wa Songwe TV1, niko na Mwalimu Yusufu Ali Rajabu ambaye ni katibu wa siasa na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, na tuko naye hapa kwenye Tanzania Yetu kwa ajili ya kuzungumza masuala mengi sana, na tumeanza kumemsikia hapo akizungumza mengi kuhusiana na sekta ya kilimo na kile ambacho wao kama Chama cha Mapinduzi kuelekea utekelezaji wa ilani kwa mwaka 2020 na 25 wamekitekeleza. Mwalimu Yusufu, kuna swala la miundombinu kwenye utekelezaji wa ilani yenu. Nakumbuka wakati wa utawala wa JPM alipokuja pale Mpemba, wakati akizindua eneo la stendi. Moja kati ya taarifa iliyosomwa na aliyekuwa meneja wa TANROADS wakati ule Yohana Kasaini ni kwamba usanifu wa ujenzi wa barabara ya Mlowo Kamsamba umefikia 75%. Na ni miaka zaidi ya 5 sasa imepita, na hii ni moja kati ya ahadi ambayo Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Songwe nadhani wengi wanatamani sana kusikia hizi 75% za usanifu mpaka sasa. Kipi kinaendelea?
Asante. Na usingeniuliza swali hilo ningekushangaa ndugu mwandishi wa habari, kwa sababu ni swali ambalo wananchi wengi wanaliulizia. Na kimsingi feasibility study ilishakamilika. Na kwa sasa kama mmeona kuna, yani serikali imetoa fedha kwa ajili ya kujenga madaraja. Kwanza mpango wa serikali ulikuwa tutengeneze kilomita 50 na zile kilomita 50 zigaiwe, 25 zianzie Mlowo na 25 zianzie kule Kamsamba ili zikutane. Lakini baadaye huu kwamba si kwamba huu mchakato umeahirishwa na kwamba umeondoshwa, bado ni mchakato upo kwa serikali. Kama tunavyojua serikali yetu mara nyingi tunatengeneza miundombinu yetu kwa fedha zetu za ndani, lakini muda mwingine pia tunatumia wahisani na wafadhili. Kwa hiyo kwa sasa nguvu imeelekezwa kwenye madaraja. Kuna madaraja hiyo njia ya kwenda Kamsamba yanatengenezwa, lakini lengo na sisi kama viongozi wa chama mkoa, ili swala tumekuwa tukiminyana nalo sana, kwa sababu tunatamani, tunaamini ile barabara ikikamilika inakwenda kuunganisha hadi Rukwa. Rukwa itakuwa ni nyepesi kukatisha pale kuliko kuzunguka huku. Kwa hiyo jambo lipo na wala CCM haijasahau. Sisi tuwaambie tu wana Songwe, Waendelee kuamini Chama cha Mapinduzi kwa sababu yako mengi katika mkoa wetu ambayo yamefanyika. Hata mzazi akisema jambo, lakini lile jambo katika mambo 10 akatekeleza mambo labda 9, likabaki moja, huwezi kumhukumu kwa hili jambo moja, ingawa tayari watu watakuwa wameshaona madaraja tayari yameanza kutengenezwa na kadhalika, na tunataraji pengine tunaomba zile fedha zije, lami ianze kabla hatujaelekea kwenye uchaguzi ili watu waone. Lakini pia kuna hii barabara ya Igawa mpaka Tunduma, kwa sababu sisi tulikuwa tunaminyana na barabara hiyo ya Mlowo Kamsamba, tunaminyana na ile barabara ya Magamba, kwa maana ni shortcut ya kwenda Songwe DC, kwa sababu leo viongozi wetu wa mkoa wakipita njia ya Mbalizi kiitifaki wanalazimika wakifika maeneo fulani RC ashushe bendera, kwa sababu kaingia kwenye mkoa wa mtu mwingine.
Ndio.
Sasa hii ni njia yetu, manake mamlaka yatakuwa hivyo. Kwa hiyo lakini pia tulikuwa tunapambana na njia hii kwa lengo la kupunguza foleni ile ya Tunduma. Tumeanza kuona kule Mbeya wameanza, na hapa tumeona Vwawa, tumeona zile barabara za michepuko zimeanza kutengenezwa, maana yake mambo yako jirani. Kwa hiyo yale tuliyoyasema, tuliyoahidi kwa 99% tunaenda kuyatekeleza. Ndio maana nikasema kuna baadhi ya maeneo tumetekeleza 99%, kuna baadhi ya eneo 99.6. Tunavyozungumzia 99, maana yake pengine kwenye miradi tuliyoahidiwa mkoa wa Songwe pengine imetekelezwa kwa 99%, bado 1% pengine ndio hiyo barabara ya Mlowo Kamsamba ambayo bado tunaendelea kusukumana nayo, lakini tunaamini kwa sababu serikali ni sikivu na Chama cha Mapinduzi ni chama cha wananchi, na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aliahidi akiwa makamu wa rais, alipita kwenye ile njia, anafahamu. Tunaamini mama yetu yuko nayo, licha ya kwamba kuna mambo mengi, lile litafanyika vizuri sana. Kikubwa wanambozi wawe na subira,
Naam, sambamba na hilo, moja kati ya kilio ambacho pia amekuwa akisikika mbunge wa jimbo la Momba pia Condester Silarwe ni kuhusiana na miundombinu ya barabara hasa kipindi hiki cha masika ambapo mvua zinapoanza kunyesha baadhi ya maeneo mawasiliano yanakuwa hamna, na moja kati ya eneo ambalo limekuwa ni eneo la Mnyuzi. Ninyi kama chama, ukiachana na utekelezaji wa ilani na ujio wa bajeti, msukumo wenu ni upi hasa katika kuhakikisha kwamba kuna udharura wa kuwasaidia wananchi wa maeneo yale hasa kipindi hiki ambacho huwa wanakabiliwa na wakati mgumu?
na tunafanya juhudi. Tukumbuke Songwe ni mkoa wa mwisho kuzaliwa, kitinda mimba, lakini leo tunavyoongelea mkoa wa Songwe ni mkoa ambao umeishinda mikoa mingi kimaendeleo, kila kitu. Na nimesema mwanzo, maendeleo ni mchakato na hatuwezi kufanya kila kitu kwa wakati mmoja. Maeneo ambayo yanapata changamoto mara nyingi kama hayakuwa kwenye budget, mara nyingi kupitia fungu la dharura huwa serikali inakwenda kurekebisha lile eneo, at least wananchi wapite. Lakini wakati sisi kama chama tumeelekeza zaidi ya mara moja, na ndio maana kuna ukaguzi wa miradi, huwa tunapita kwenye hayo maeneo tunaelekeza serikali ni lazima tupate ufumbuzi wa kudumu, kwa sababu kuwa tunatatua changamoto ndogo ndogo. Sio hapo tu, kuna eneo kule Mkwajuni ikifika kipindi cha mvua inakata mawasiliano, wananchi wa huku hawawezi kuja huku. Yale maeneo yanahitaji madaraja makubwa sana. Kwa hiyo tulishawaelekeza TANROADS kwamba wajaribu kwenye bajeti zao kuombea lile, na RC pia tulikuwa naye alielekezwa na chama tujaribu kuomba, tunataka tupate ufumbuzi wa kudumu kwenye yale maeneo yote, kwa sababu Mheshimiwa Rais kuanzia wa awamu ya 5 JPM akarithi Daktari Samia Suluhu Hassan, wamefungua barabara za nchi nzima. Sasa hivi mkoa kwa mkoa inaungana, tunakwenda wilaya kwa wilaya zinashikana, tunakwenda sera yetu tuje kijiji kwa kijiji tushikane, kata kwa kata tushikane, tarafa kwa tarafa. Ends of the day tunajikuta kwamba Tanzania yote, Mbozi hii tunavyozungumza, mitaa yote inashikika. Kwa hiyo hata ukienda kwenye takwimu, barabara zilizojengwa kwa kiwango cha changarawe, barabara za lami, barabara zilizosembuliwa, ongezeko limeongezeka tofauti na miaka mingine ilivyokuwa, kwa sababu bajeti imeongezeka kidogo. Kikubwa wabunge wetu wakiwa bungeni wakayaseme haya, ili sasa serikali itenge fungu la kutosha kujaribu kutatua kabisa hii changamoto, kuziondosha, sio kuzipunguza, kuziondosha. Ingawa ni kitambo kidogo, Kwa sababu leo tunavyoongelea mfano mkoa wa Songwe, hatukuwa na barabara hii ya kwenda Ndolezi, si ndio? Hapa Mbozi leo wananchi wanateleza hii barabara ya lami mpaka Ndolezi, wamevumilia. Kwa hiyo tuendelee kusema, sisi kama chama tutasema na ndugu zetu watasema, kwa sababu Tanzania ni kubwa. Yaani ukiizunguka hii Tanzania rafiki yangu ni kubwa, na sehemu zote serikali ya Chama cha Mapinduzi imepeleka miradi. Kwa hiyo kikubwa, mnajenga hoja kwa kiasi gani? Twendeni tukajenge hoja, twendeni tukashawishi, tukimtanguliza Mungu na sisi tukumbukwe, ili yote hayo tuyafanikishe, kwa sababu tunataka Wanasongwe wote wafurahie keki ya taifa la Tanzania.
Naam, Mwalimu Yusufu, kabla hatujahamia kwenye masuala ya afya, kuna jambo umezungumza kuhusu mambo ya miundombinu na pesa ambazo zinashushwa kwenye miradi. Tunayo mapato ya ndani kwenye halmashauri ambazo serikali ya chama chako inazisimamia, na licha ya kwamba kuna mapato haya ya ndani, kumekuwa na kelele ya vivuko katika maeneo mengi pia. Kwa mfano kuna kata kama za Mkomba kule Momba, Mvuna, lakini pia kuna vilio vinasikika kata za Isasa na Ulongo huko, kuna vilio vinasikika kwa watu ambao wanapakana na wilaya ya Ileje pamoja na Mbozi kwamba ikifika msimu wa
Shauri kwamba madiwani, hebu kaweni kisemeo cha wananchi, katatueni kero za wananchi. Kwa hiyo madiwani jukumu lao wao ni kuchukua changamoto, kwa sababu mimi niko mkoani hapa, siwezi kujua Mkomba wana adha gani inawasibu kwa sasa, mpaka niambiwe nitaenda, au nikipanga ziara yangu ya kiutendaji nitafika kule. Sasa diwani yuko na wananchi muda wote, lakini kwenye halmashauri kuu ya wilaya, yakiwa mazito yanapelekwa kwenye mkutano mkuu wa wilaya, yanaletwa kwenye halmashauri kuu ya mkoa ambao tunawakilishi kutoka wilayani, wanaleta yale mambo, na sisi jukumu letu tukipata, kama yameshindikana tunaiagiza serikali, kama tunaona yako nje ya uwezo wa wale viongozi wa serikali, tuna wawakilishi wetu kama nilivyosema ngazi ya taifa kutoka katika chama, wanayabeba wanaenda kuyawasilisha kule juu. Tunarudi pale pale. Hata makuzi yana hatua. Mtoto anapozaliwa hawezi kuanza kukimbia. Mtoto anapozaliwa hatua ya kwanza atalia, baadaye atakuja atakuwa analala, hata kuona haoni, uoni wake ni hafifu. Namna anavyopewa virutubisho maziwa ya mama yake anaanza kuona. Baadaye mtoto anaanza kufundishwa kukaa, akikaa anaanza kukro, kutambaa, anaanza kusimama simama kidogo, mwisho wa siku anapiga hatua kupitia mfuko mkuu wa serikali au kupitia haya mapato ya ndani ya halmashauri kama ulivyosema, kwa sababu mapato haya tunategemea yakawanufaishe wananchi. Kwa hiyo tuna imani kubwa na serikali yetu, tuna imani kubwa na viongozi wa serikali. Kikubwa wajue chama kinaisimamia serikali, serikali haikisimamii chama, kwa sababu sisi ndio tuliomba ridhaa kwa wananchi, wakatuamini, wakatuchagua na sisi tukaunda serikali. Kwa hiyo wao wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji wa Songwe TV1, niko na Mwalimu Yusufu Al Rajab ambaye ni katibu wa siasa na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Lakini kumbuka kipindi ni Tanzania Yetu ambacho kinakujia hapa kupitia Songwe TV1. Sasa Mwalimu Yusufu, kuna swala la sekta ya afya ambalo chama chako kimekuwa kikijinasibu sana kwenye utekelezaji wake, kwamba sasa asilimia kubwa ya zile changamoto ambazo zilikuwa zinaikumba sekta ya afya mmekwisha kuzitatua. Lakini hivi karibuni limeibuka suala la bima ya afya kwa wote, na moja kati ya changamoto ambayo ikaibuka pia ni kuhusiana na bima kwa upande wa watoto. Labda tuanze na hili la bima ya afya kwa wote. Kama chama na hii mitazamo ambayo imetolewa na Watanzania, hamuhisi kwamba imekwama?
Asante mwanahabari. Ujue tumesema mwanzo, chama chetu kimegusa sekta zote na kimsingi wote hatuwezi kufanana kimtazamo. Tunavyoizungumzia sekta hii ya afya, tukumbuke kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imeboresha miundombinu ya kutolea huduma za afya, kwa maana kutoka vituo 8458 mwaka 2020 mpaka kufikia vituo 9826 mwaka 2024, ambao ni sawa na ongezeko la vituo 1368.
Hii ni nukta ya kwanza ambayo wananchi wanatakiwa wajue. Lakini jambo la pili, tunaona kwamba kuna vitu ambavyo vimefanywa, kwamba idadi ya hospitali za kutolea huduma za magonjwa ya dharura EMD zimeongezeka na kufikia kutoka 7 mwaka 2020 mpaka sasa hivi tunavyoongelea ni 116. Yaani zilikuwa ngapi? 7. Leo ni 116. Zaidi ya 109 zimeongezeka. Hata mkoa wetu wa Songwe katika hospitali ya rufaa tunalo jengo la EMD. Kwa hiyo hilo ni jambo la kupongeza serikali. Lakini pia tunaona kwamba kuna digital x-ray zimeongezeka 491, tunaona zimefikia CT scan 45, MRI zimefikia 13, ultrasound machine 677 na mfano wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya yamefanywa na serikali. Lakini mkoa wa Songwe tu peke yake, ilikuwa zamani tunakwenda kutibiwa mkoa wa Mbeya, hospitali ya rufaa. Tumeletewa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe, na kuna jengo la mama na mtoto linajengwa pale. Serikali imetoa zaidi ya bilioni 9 kwa ajili ya lile jengo, liko hatua ya mwisho. Vifo vya mama na mtoto vimepungua, vifo vya watoto vimepungua, vifo vya wajawazito vimepungua. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambayo wananchi wanatakiwa wajue. Upatikanaji wa huduma ya dawa imekuwa ni rahisi tofauti na zamani. Sasa tukija kwenye swala la bima, lengo la serikali ni zuri kwa sababu maradhi hayapigi hodi. Maradhi hayapigi hodi. Kwa hiyo unaweza ukapata changamoto ya maradhi muda ambao una fedha au hauna fedha. Kwa hiyo serikali ikaangalia ili vijana wa Tanzania wetu, wa Tanzania wenzetu waweze kupata huduma ya afya kirahisi bila ya matatizo yoyote, hebu wawe na hii huduma ya afya. Alipie, akiumwa muda wowote, hakuna haja lipia 3,000, lipia 5,000, lipia kiasi gani. Bima ya afya inaweza ikakusaidia. Sasa tatizo linalotukabili wengi wetu ni elimu na zile perception, watu wanapokea vipi, lakini pia zinaingia siasa kwenye mambo ya msingi. Watu wanaona kwamba hili likifanikiwa CCM watakuwa wamewini. Sasa wakiwini, hebu ngoja tufanye 1 2 3 kukwamisha hili. Lakini ukiliangalia kitu chochote kina positive effects na negative effects. Kwa hiyo mtu ataumia mara ya kwanza, lakini atakavyotibiwa ataona faida. Na kuna wengine anaona naweza nikaumwa mwaka mzima, pesa yangu itakuwa imeenda bure, lakini kuna siku anaweza akaugua maradhi ambayo yanaweza yakamgharimu zaidi ya 500,000, lakini akatibiwa. Je, angeumwa ghafla ana ile fedha ingekuwaje? Kwa hiyo lengo la serikali ni zuri, na kulalamika kwa mwananchi, kwa sababu tuko ndani ya nchi, tumesema hatuishi kisiwani, huwezi kuzuia hisia za mtu. Mtu atalalamika, mtu atakuwa na mtazamo, lakini kama serikali lazima iangalie manufaa. Hata baba nyumbani muda mwingine anafanya maamuzi magumu kwa lengo la kusaidia familia, kwa sababu yeye ni head of the house, yeye ni kichwa cha nyumba. Kwa muda mwingine serikali inafanya mambo, wanaona kama udikteta umetumika, lakini kumbe kuna faida itaonekana baadaye. Serikali wamepima, wamefanya tafiti ya nchi nyingine, wameona faida na hasara ya hiki kitu, tukikifanya hivi kinaweza kikaleta manufaa makubwa sana. Kwa hiyo bima ya afya ni nzuri, lakini kikubwa tuendelee kutoa elimu kwa Watanzania.
Sawa, kama chama mlisikia zile manunguniko kwa watu kwamba kuna dawa zimeondolewa, kuna vipimo vimeondolewa kwenye bima ya afya, wakati huo bado haijaanza kutekelezwa?
Sahihi. Kama chama sisi tumesema tunafika kule chini. Tunafika kule chini kwa wananchi, na of course malalamiko mengi ya wananchi tunayasikia, lakini pia tunayapata. Na kimsingi mara nyingi nchi yetu propaganda zinakuwa nyingi. Yaani kuna mtu anaona kwamba kuna jambo fulani linakuja, anaanza kutengeneza propaganda. Yaani kuna kitu kwenye propaganda kuput fear, ili watu waanze kuhofu, wazue taharuki na mfano wa vitu kama hivyo. Lakini kimsingi bima ya afya hata hizi za watumishi hazitibu magonjwa yote. Yaani bima zina viwango, na wanavyotoa bima ya afya wanaangalia kwamba mara nyingi watu wanauguliwa maradhi yapi, yale ambayo yanakumba jamii zetu, yale yanatolewa bima ya afya. Lakini wewe una ugonjwa wa moyo, Unataka kwenda kubadilishwa figo vipi kwa bima ya shilingi 50,000? Kwa hiyo hizi bima zinakuwa na viwango vyake. Kwa hiyo sasa watu wanatumia huo mwanya kwa sababu ya kuona Watanzania wengi hawafikirii sana. Wanapenyeza propaganda, kuna kitu kimeondoshwa, imeondoshwa, imeondoshwa, imeondoshwa. Mwisho wa siku wananchi wanapata hofu, inazuka taharuki. End of the day wananchi wanagomea jambo ambalo lilikuwa lina faida kwao. Kwa hiyo mimi kama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe na nyinyi kama wanahabari, jukumu letu ni kutoa elimu kwa wananchi.
Naam, umegusa kwamba chama kinafika kule chini. Kuna changamoto ya zahanati nyingi sana ambazo zimejengwa kwenye baadhi ya maeneo kuto kufanya kazi.
Yeah.
Kama chama hili mnalipokeaje na wale ambao walijitolea nguvu zao kujenga zile zahanati wakiamini kwamba huduma ya afya itawafuata pale walipo, lakini yale majengo yamesimama? Nikitolea mfano zahanati ya Shomola.
Asante sana. Ujue mwanahabari, kila kitu kina utaratibu wake. Na mimi nikiachana na zahanati, nikiongelea mathalan shule, ili ufungue shule lazima uwe na madarasa yaliyokidhi viwango fulani. Yaani lazima uwe na madarasa 7 ambayo yatabeba mtoto wa darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Lakini lazima uwe na choo, lazima uwe na ofisi na mfano wa vitu kama hivyo. The same katika huduma ya afya. Mnaweza mkatengeneza zahanati, wananchi mmejitolea, serikali ikaja ikamalizia, lakini kuna vifaa vya msingi ambavyo vinatakiwa viwepo pale, akiwepo daktari, akiwepo fulani, vikiwepo dawa na mfano wa vitu kama hivyo. Sasa baadhi ya maeneo kuna vitu vimekamilika, na sisi kama chama tuliwahi kutembelea baadhi ya maeneo tukaelekeza kwamba bwana, hili jambo linatakiwa lifanyiwe kazi, na tumeona michakato ya serikali. Tunaamini serikali yetu, tumeona michakato, wanakwenda wanafika, na tayari process ya baadhi ya vituo vya afya zimeanza kukamilika. Kwa hiyo kuna sehemu inawezekana walifanya, lakini je, tuna bajeti ya pale? Kila kitu kinaenda na bajeti. Sasa serikali ikikamilisha lile jambo, basi mambo yanakuwa ni mazuri na yanakuwa mepesi na mambo yanafunguliwa. Kikubwa tuzidi kusema na tuzidi kutoa rai ili tujue sehemu gani penye shida, sehemu gani pana matatizo, sehemu gani tunatakiwa tupeleke kipaumbele, sehemu gani wananchi bado hawajafikiwa, na nyinyi waandishi wa habari mnaweza kutusaidia kupaza sauti ili waweze kufikiwa kiurahisi.
Songwe TV1 niko na Mwalimu Yusufu Al-Rajabu, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, na tunaendelea kuzungumza pamoja hapa kwenye Tanzania Yetu. Nikwambie tu kama unaendelea kutazama hapo, naendelea kutuandikia maoni yako kupitia nambari ambayo unaiona hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kuweza kupata kile ambacho kinatukia hapa kupitia Songwe TV1. Mwalimu Yusufu, kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2020-2025, moja kati ya jambo ambalo tumelishuhudia ni kuhusiana na sera ya elimu toleo la mwaka 2023, japo ni sera ya mwaka 2014 ambayo kwenye sera hii ya elimu moja kati ya jambo ambalo linazungumzwa ni kuondokana na elimu ya taaluma pekee tuingie kwenye elimu ya ujuzi. Na moja kati ya kitu ambacho pia kinalalamikiwa ni kwamba tunatoka huku wakati huo kule kwenye elimu ya taaluma pasi na ujuzi tumezalisha walimu wengi hawapo kwenye mfumo wa ajira. Tunakwenda kwenye utoaji wa elimu ya ujuzi pamoja na elimu ya taaluma. Kama chama hili ni kwa namna gani mnafikiri serikali ya Chama cha Mapinduzi imejipanga kutatua maumivu haya ya ajira kwenye sera hii mpya?
Kwanza kama chama niliwaambia mwanzo, tatizo la ajira ni tatizo la kidunia.
Ndio.
Nendeni mkagugu waandishi wa habari, mtaona Marekani, mtaona Uingereza wana upungufu wa ajira kwa watu wao. Lakini serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imejitahidi, yani mwaka 20 mpaka 2024 Disemba, zaidi ya ajira milioni 7 zimetoka sekta binafsi na sekta za umma. Kwa hiyo serikali inajitahidi, lakini kikubwa ambacho serikali imegundua, na kwa sababu sisi tumesema tunashuka kwa wananchi, tunajua matatizo ya wananchi, tulichogundua wananchi wengi anaenda Taaluma kwa lengo la kutegemea ajiriwe na serikali. Ule ujuzi alionao hawezi kuufanyia application nje, labda amesomea masuala ya engineering, hawezi kutengeneza ndege, hawezi kutengeneza helicopter na kadhalika. Ndio maana serikali ikaamua kuchange. Uone kwamba ni serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi, ikaamua kuchange mfumo wa taaluma. Tuweke mtaala ambao utamjenga kijana kujitegemea. Mbali ya kupata taaluma ile, lakini akitoka anaweza kujiajiri yeye mwenyewe. Anaweza kuwa mjasiriamali mzuri, anaweza kuwa fundi mzuri, asitegemee ajira ya serikali. Hii itakwenda kuongeza, mbali ya kupunguza zile ajira ambazo serikali inatoa. Maana kila mwaka tunaajiri jeshi la polisi, uhamiaji, zimamoto, walimu, madaktari na kadhalika. Lakini pia tutakwenda kuwafanya vijana wengi waweze kujiajiri kama yalivyo mataifa mengine yanavyofanya. Kwa hiyo ni sera nzuri, lakini mabadiliko yanavyokuja yanakuja na shida kidogo. Kwa hiyo bado watu wataona upokeaji unakuwa ni shida hivi na hivi, na walimu tayari wameshaanza kupewa course ya namna ya kwenda na ule mtaala. Hata mkoa wa Songwe wamefanya hilo zoezi. Kwa hiyo kikubwa tuamini kwamba yajayo yanafurahisha na serikali yetu ni sikivu, tunafanya kitu kwa manufaa ya wananchi na taifa letu kwa ujumla, sio mtu mmoja mmoja.
Naam, huu ni mwaka wa uchaguzi. Tumeshuhudia Chadema wamepata safu mpya ya uongozi, ACT walipata safu mpya ya uongozi mwaka jana. Ninyi kama Chama cha Mapinduzi tayari mmekamilisha safu yenu ya uongozi na kuwatangaza wagombea kwenye nafasi ya urais Zanzibar pamoja na Tanzania bara. Mnahisi kwamba safu mpya ya vyama vya upinzani ina chochote cha kuwapa changamoto ninyi?
Hapana, hapana. Sisi kama chama kikongwe barani Afrika, CCM ni chama cha 11 kwa ubora na ukubwa duniani, lakini Afrika ni chama cha pili. Na CCM ni chama cha ukombozi barani Afrika na ni chuo cha siasa barani Afrika. Kwa hiyo viongozi wetu tuna hazina ya kutosha, muundo wa chama, organization ya chama, strategia za chama, tuko vizuri. Kwa hiyo sisi hatutishwi na chama chochote. Freeman Aikaeli Mbowe amekuwa mwenyekiti wa Chadema. Wakati huo Tundu Antipas Lissu akiwa makamu wake. Wote wawili walifanya kazi kwa pamoja, lakini hawakuweza kuimudu nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi mmoja yuko pembeni, kaingia mwingine. Kuna waandishi wa habari mimi niliwatania nikasema laiti kama katiba yao ingekuwa inaruhusu wangekolabo wote wawe wenye viti ili tuingie ulingoni tuwaoneshe namna gani tunaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ile kasi yao walioingia sisi wala haitutishi. Kikubwa tuwaase wa Tanzania amani, utulivu, usalama wa taifa na mshikamano kama taifa ni nyenzo ya msingi sana katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo mtu yeyote atakayetuhamasisha kwenye vurugu, kwenye kupigana, kwenye kupandikiza chuki baina ya Watanzania, tumkatae kama ukoma, kwa sababu kuna maisha baada ya siasa. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo sisi hakuna kipya tunachokiona, bali tunawakaribisha kwenye hii medani ya kisiasa. Ulingo huu sisi tuko vizuri mzee. Wakisema asubuhi, mchana tutawajibu. Wakisema mchana, tutawajibu usiku. Hatutawatukana, tutakwenda kujibu kwa facts na data. Na haya ndiyo makuzi na malezi tuliolelewa sisi tangu tukiwa chipukizi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Tutegemea asilimia za kwenye serikali za mitaa kwenye uchaguzi mkuu?
Ndiyo,
Kwa nini kinakupa ujasiri?
kwa sababu ya ubora wa chama chetu, muundo wa uongozi wetu, yale tuliyoyafanya kwa Watanzania. Leo katika nchi hii hakuna sehemu utakayokwenda kwenye kijiji hakuna mradi, kwenye kata hakuna mradi, kwenye tarafa hakuna mradi, kwenye wilaya hakuna mradi, mikoa hivyo hivyo. Kwa hiyo tunayo mengi ya kuwasemea Watanzania, na Watanzania ni mashahidi kwa sababu wameyaona yale. Sasa haya yaliyofanywa kwa Watanzania ndiyo tunayokwenda kujinadi kwayo, na kwa haya ndiyo wanakwenda kutupa ridhaa ya kuongoza. Kwa hiyo tunakwenda kushinda kama tulivyoshinda kwenye serikali za mitaa.
Watazamaji wa Songwe TV1 wanakuambia kwamba wakati ni ukuta, ukicheza nao utaumia. Hapa Mwalimu Yusufu, una la kumalizia kwenye mazungumzo yetu kabla hatujahitimisha?
La kumalizia, ndugu waandishi wa habari, ni kuasa Wanasongwe waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, waendelee kuamini serikali iliyotengenezwa na kuundwa na Chama cha Mapinduzi.
Miradi mingi tumefanya. Hapa tumeongelea kilimo, lakini tumegusia afya. Hatujaja kuzungumzia kwenye sekta ya elimu. Kuna elimu bila ada kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita, na hii iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020. Lakini mikopo kwa wanafunzi wa chuo kikuu imeongezwa kiasi ambacho udahili wa wanafunzi chuo kikuu imeongezeka. Watoto wa maskini leo ambao walikuwa wanakosa nafasi ya kusoma chuo kikuu wamepata hiyo nafasi. Yote haya ni matunda ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba raia wa kawaida wa Songwe afahamu kwamba kuwa mbunge, kuwa mkuu wa wilaya, kuwa nani hakutegemei mtoto wa kitajiri. Hata mtoto wake amewekewa mazingira wezeshi ya kusoma, anaweza siku moja akafikia kwenye nafasi hiyo. Kikubwa waendelee kuweka imani zao kwenye Chama cha Mapinduzi CCM. Huu ni mwaka wa uchaguzi, wasifanye makosa. Wahakikishe tunatembea mwendo wa kibajaji. Mwendo wa bajaji ni matairi mangapi? Matatu. Tairi la mbele moja na mawili nyuma. Mbele na kusudia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu. Tairi la kulia ni mbunge, tairi la kushoto. Wahakikishe rais ni wa CCM, mbunge ni wa CCM, diwani ni wa CCM. Lakini pia huwezi kuchanganya kwenye tochi badala ya kuweka betri ukaweka na gunzi ukategemea inawaka. Wahakikishe wanarudisha wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi ili tuendelee pale tulipoishia. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu CCM tumefanya, CCM tunaendelea kufanya. Wale wenzetu wanasema tutafanya. Huu ni utabiri wa kisiasa na hatuwezi kufanya utabiri wa kisiasa kwenye maisha ya watu. Asante sana mwanahabari.
Naam, nashukuru sana mtazamaji wa Songwe TV1. Ndivyo ambavyo tumehitimisha mazungumzo yangu hapa na Mwalimu Yusufu Al Rajabu. Kwenye kamera nilikuwa na James Sanka, lakini asante sana kwa mkurugenzi wa Songwe TV1 Dickson Kapungu. Mimi naitwa Belishaza Mabenga Tuntwiji Junior. Wakati mwingine. Wakati mwingine. Wakati mwingine.